Kuabudiwa. Acha tukamkaribishe Baba
Reka duhe ikaze
Reverend Pastor Bienvenu kwa kupigia makofi Mungu.
gukomera Imana yacu amashi.
Acha tukamchapie makofi Mungu. Haleluya, amen.
Reka dukomere Imana yacu amashi menshi.
Inua mkono wako juu,
Zamura ikiganza cyawe hejuru,
sema: Bwana Yesu, niko hapa jioni ya leo,
vuga ati: Mwami Yesu, ndi hano kuno mugoroba, ndagomba unkorere.
natamani unihudumie. Sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, badilisha maisha yangu, nisirudi kama nilivyoingia.
Vugana n'umutima wanje, vugana n'impwemu yanje, hindura ubuzima bwanje, sinsubire inyuma uko ninjiye.
Unitembelee siku ya leo, ujibu maombi yangu, ubadilishe maisha yangu.
Ungendere kuno munsi, wishure amasengesho yanje, uhindure ubuzima bwanje.
Amen.
Amena.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Komera amashyi akaruru n'impundu.
Haleluya.
Amena.
Simama tusome neno la Mungu.
Haguruka dusome ijambo ry'Imana.
Tunasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili,
Turasoma mu gitabo gusubira mu byagezwe,
Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 20,
gusubira mu byagezwe ka 22,
sura ya 20.
mu gice cya 20,
Utaandika mstari wa kwanza mpaka 30.
urahera ku murongo wa mbere kugeza kuri 30.
Sababu ya muda nitasoma kwa kurukaruka.
Aho kubera umwanya ndaza gusoma nsimba simba.
Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Ile amene haiko ya neno la Bwana. Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Hapo sawa. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Sema amene.
Amena.
Tumekuja hapa kumtafuta Bwana.
Twaje no kurondera Imana.
Tumekuja hapa kumtafuta Bwana.
Twaje no kurondera Imana.
Na Bwana anasema wote wanaonitafuta wataniona.
Kandi Imana iravuga ngo abadondera ubudahumeka bazombona.
Wewe ambao umekuja kumtafuta Bwana utamuona magharibi ya leo.
Wewe waje kurondera Imana uzoyibona kuno mugoroba.
Bwana ataonekana, na Bwana akionekana kwenye maisha yako hauwezi kubaki kama ulivyokuja.
Imana iraza kwigaragaza, kandi niyigaragaza mu buzima bwawe ntuza kuguma uko waje.
Haleluya.
Amena.
Tunasoma mstari hapa wa 12.
Ku murongo wa 12 n'ingoma n'igitabo c'ingoma.
Inasema, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa wanaokujia juu yetu, wala hatujui tutafanyaje, lakini macho yetu yatatazama kwako. Haleluya.
Amena.
Naruka hapa kusoma mstari wa 22. Nasema,
Ku murongo wa 22 ni igitabo c'ingoma 20 niyo turi.
nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao walipigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali, kuharibu, na walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. Amen.
Amena.
Shangilia neno la Bwana.
Komera amashi ijambo ry'Imana.
Utasoma hizi habari ukiwa nyumbani.
Uraza gusoma izi nkuru mu gitabo c'ingoma ca kabiri igice ca 20 kuri ku murongo wa mbere.
Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
Murashaka kutuza mu bwiza bw'Imana.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Imana yo mw'ijuru ibahezagire.
Tuko tunaongelea ukombozi wa mwana wa Ibrahimu.
Tuko turavugana ku gucungurwa k'umwana wa Aburahamu.
Na jana niliongea kuhusu ukombozi.
N'ejo niho navuze ku byerekanye no gucungurwa.
Lakini leo nitaongelea silaha moja ya ukombozi
Ariko uno munsi ndaza kuvuga ikigwanishwa kimwe kijyanye no gucungurwa, ikintu kivuga n'amashimwe.
ambayo inaitwa sifa, ambayo ukiwa nayo katika maisha yako hakuna siku vita vitakushinda.
Igihe ugifite mu buzima bwawe, nta n'umunsi n'umwe intambara izogutsinda.
Utakuwa mshindi kila siku za maisha yako.
Uzokwama unesha ibihe byose mu buzima bwawe.
Adui watakuja kwa njia moja,
Abansi bazoza mu nzira imwe,
lakini ukiwa na tabia ya kumsifu Bwana watasambaratika kila siku kwa njia saba.
ariko niwowe ufise ubuzima bwo guhimbaza Imana, bazohunga mu nzira indwi zirenga ndwi.
Haleluya.
Amena.
Tumesoma habari za Yosafati.
Twumvise inkuru za Yoshafati.
Yosafati alikuwa mfalme wa Yuda
Yoshafati yari umwami w'Yudaya,
na alikuwa mfalme wa nne wa Yuda.
kandi yari umwami agira kane w'Uyudaya,
Alikuwa mfalme ambaye alitawala baada ya Roboamu,
kandi yari umwami yaganje inyuma ya Robowamu, inyuma ya Abuja hamwe na Azari.
alitawala baada ya Abuja na Azar. Baadaye ndo akaja sasa Yosafati.
Inyuma rero niho haciye hakurikira Yoshafati.
Na Yosafati ni uzao wa Yuda.
Yoshafati ni umwe mu ruvyaro rwa Dawidi,
Yuda maana yake sifa.
rwa Yuda. Yuda bisigura amashimwe.
Yuda ni uzao ambao ulitokana na sifa.
Yuda ni uruvyaro ruhagaze ku mashimwe.
Lea wakati alikuwa kwenye unyumba,
Igihe Izera yariko yari mu rugo canke yubatse, ntiyakundwa na Yakobo.
alikuwa hapendwi na Yakobo. Alikuwa wakati alizaa mtoto wa kwanza, Biblia inasema alikuwa anatafuta kupendwa.
Igihe yabyara umwana wa mbere, Bibiliya ivuga ngo yariko arondera igikundiro cyangwa gukundwa.
Akazaa mtoto wa pili akawa anatafuta tu Yakobo ampende.
Arabyara umwana agira kabiri ashaka ko akundwa.
Akazaa wa tatu iko anatafuta tu upendo,
Arabyara n'uwa gatatu ashaka ko akundwa, ariko ntiyakunzwe.
lakini hakuwahi kupendwa. Nataka niseme hivi ya kwamba mwanadamu unaweza ukamfanyia kila kitu,
Ndashaka mvuge ngo umwana w'umuntu ushaka kumukorera ibikenewe byose,
unaweza ukajipendekeza kwake,
urashobora kumwikundisha ko
sio kwamba ndio utabadilisha roho yake ya kupendi.
si ngombwa ko uzohindura ubuzima bwe kugira gukunde.
Anayekupenda atakupenda bila sharti yoyote,
Ari usanzwe yo gukunda azogukunda ataco afatiyeko, kandi ari ukwanga azokwangira ubusa.
na anayekuchukia atakuchukia bure tu. Lakini Yesu akikupenda, hata kama wanadamu wakikuchukia, inatosha.
Ariko Yesu ntiyagukunda, naho abana b'abantu bokwanga, urukundo rwa Yesu rurahagije mu buzima bwawe.
Upendo wa Yesu unatosha katika maisha yako. Na wakati Lea alimzaa Yuda,
Igihe rero yavyara Yuda,
akasema mara hii nitamsifu Bwana.
aravuga ubu rero ngira mpimbaze Imana.
Akaacha kutafuta upendo,
Atangura kurekana n'ivyo gukundwa,
akaelewa kwamba msifa inaweza ikafungua kitu kwenye maisha yangu.
atahura ko amashimwe cyangwa guhimbaza ishobora kugurura imiryango mu buzima bwiwe.
Na wakati alisema mara hii nitamsifu Bwana,
Igihe yavuga ati ubu rero ngiye guhimbaza Imana,
Mungu katika utawala wake akasema utawala wa Yuda
Imana mu kuganza kwayo iravuga ngo mu kuganza kwa Yuda
utatokana na uzao wa Yuda, sababu Yuda maana yake kusifu Bwana.
bizovana n'uruvyaro rwa Yuda. Yuda bisigura guhimbaza Imana.
Haleluya.
Amena.
Kwa hiyo Yehosafati wakati alichukua madaraka ya ufalme,
Yoshafati igihe afata ubwami cyangwa kuganza,
alifanya vitu tatu wakati alikaa kwenye taifa, juu ya taifa.
yakoze ibintu bitatu.
Kitu cha kwanza, Yehosafati akatengeneza jeshi ambayo ilikuwa imara,
Ikintu cya mbere, Yoshafati yateguye igisirikare kipanze neza,
ambayo ingeweza kuhakikisha usalama wa wanadamu na mali zao.
kuko cyari igisirikare gishobora gucungera umutekano w'ivy'abana b'abantu n'abana b'abantu.
Taifa ambayo inajiheshimia,
Ihanga ryiyubashe,
taifa ambayo inaheshimiwa hata na mataifa mengine,
ihanga ryubahitse n'ayandi mahanga yose,
ni taifa ambayo iko na jeshi ambayo iko imara.
ni ihanga rifise igisirikare gihagaze neza gikomeye.
Na acha nikuambie kwamba sisi majeshi yetu sio ya mwili au ya damu.
Reka ndakubwire, twebwe igisirikare cyacu ntabwo ari icy'amaraso n'inyama, igisirikare cyacu ni icy'impwemu.
Majeshi yetu ni ya roho. Hapa Mungu akikufungua macho uone majeshi ambayo yametuzunguka hapa,
Aho Imana twugurura amaso tukabona abasirikare badukikuje hano, ndakubwira abamarayika b'umwami bari hano.
na kuambia malaika wa Bwana wako hapa. Biblia inasema malaika wa Bwana wanafanya kambi kuwalinda wanaomwogopa Bwana.
Umva, Bibiliya ivuga ngo abamarayika b'Uhoraho bakora ikambi canke umugwi wo kurinda abana b'Imana.
Kila mtu ambaye amempokea Yesu kwenye maisha yake,
Umuntu wese yakiriye Yesu Kristo mu buzima bwiwe,
Bwana anadispose malaika wake kumlinda.
ye Imana ishiraho abamarayika bo kumurinda.
Kwa hiyo usiogope, sababu Bwana yuko pamoja nawe.
Rero we ntutinye kuko umwami ari kumwe nawe.
Kitu cha pili Yehoshafati alifanya,
Ikindi cya kabiri Yoshafati yakoze,
akaweka haki kwenye taifa.
yashizeho ukuri mu ihanga ryiwe.
Neno la Mungu linasema haki huinua taifa.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo ukuri kuzamura ihanga.
Ukiona taifa ambayo haina haki, ni taifa ambayo inakuaga chini, ni taifa ambayo watu wanaishi maisha ya tabu.
Ubonye ihanga ritagira ukuri, ni ihanga ryama riri hasi, ni ihanga riba mu buzima bubi cyane.
Na niko naomba Mungu akurudishie haki yako.
Ndiko ndagomba Imana ikusubiza mu kuri kwawe.
Wewe ambao unaonewa, wewe ambao
Wewe uri kurarenganwa, Wewe uri kurasuzugurwa, wewe uri kuracunagurwa, reka kurenganurwa kw'Imana kusirikire mu buzima bwawe,
Wewe ambao unanyanyaswa, acha haki ya Bwana isimame kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, sababu haki unainua taifa.
kuko ukuri cyangwa kurenganurwa gushira,
Haki huinua taifa.
ukuri cyangwa kurenganurwa kuzamura ihanga.
Sema haki huinua taifa.
Vuga kurenganurwa kuzamura ihanga.
Sema kwa sauti, haki huinua taifa.
Vuga mwije ati kurenganurwa kuzamura ihanga.
Kitu cha tatu Josafati alifanya akiwa kwenye ufalme,
Ikindi cya gatatu Yehoshafati yakoze mu bwami,
aliweka ibada ya kweli,
yashizeho uguhimbaza k'ukuri,
sababu watu wa Yuda walikuwa wameanza kuabudu miungu,
kuko abantu b'Iyudaya bari batangiye guhimbaza ibigirwamana,
walikuwa wameanza kuabudu sanamu,
bari batangiye guhimbaza ibigirwamana.
na neno la Mungu linasema utampenda Mungu wako, utamwabudu yeye tu.
N'ijambo ry'Imana riravuga ngo uzokunda Imana yawe nsa, uzohimbaza yo gusa.
Wakati watu wameanza kuabudu miungu, inaleta laana juu ya taifa, inaleta laana, inaleta mambo mabaya juu ya taifa.
Igihe abantu batangiye guhimbaza ibigirwamana, bizana umuvumo mu ihanga, bizana umuvumo n'ibintu bibi mu ihanga.
Kwa hiyo Josafati akaweka ibada ya kweli,
Yehoshafati ashyiraho guhimbaza Imana k'ukuri, ashyiraho guhimbaza kw'amashimwe,
akaweka ibada ya sifa, akaweka hiyo ibada ambayo anasema Bwana anatafuta wamwabuduo katika roho na kweli.
ashyiraho cya kibazo Imana irondera abayihimbaza mu kuri no mu mpwemu.
Kwa hiyo taifa ya Yuda ikawa stable, ikawa na nguvu,
Rero mu ihanga ry'Yudaya haba gutuza kandi bagira imbaraga,
ikaheshimika na mataifa mengine.
barubahika n'andi mahanga,
Sasa sababu kila kitu kizuri
kuko ikintu cyose cyiza
ndio adui anapigaga vita.
nicyo umwansi arwanya.
Ukiona vita kwenye maisha yako,
Ubonye intambara mu buzima bwawe,
ulimwengu, au niseme kwamba vita vya roho, mpinga Kristo.
mu isi y'impwemu abantu barwanya Kristo,
Mpinga Kristo ni mtu ambaye anapingana na mambo mazuri,
umuntu arwanya Kristo ni umuntu agwanya ibikorwa byiza,
mtu ambaye anapingana na Mungu wa kweli.
umuntu agwanya n'Imana y'ukuri.
Wakati tunamwabudu Mungu hapa,
Igihe turiko turahimbaza Imana hano,
ukisikia mtu kule nje iko naongea ongea vibaya,
wumvise umuntu ariko aravuga avuga hariya navuga nabi, uwo muntu agwanya Kristo, uwo yitwa Shetani,
ule anaitwa mpinga Kristo, ule anaitwa shetani. Sababu sasa vitu vizuri ndo vinapigwa vita.
kuko ibintu vyiza arivyo bigwanwa,
Watu wakainua vita, mataifa tatu wakakusanyika,
amahanga atatu avyura intambara aja hamwe,
wakaanza kumpiga Josafati vita.
Batangura gutera Yehoshafati bamugwanya.
Taifa, nchi tatu zikasema tuende kushambulia Yuda.
Ibihugu bitatu biravugana ngo tugende gutera Yudaya.
Biblia yangu inaniambia Yosafati akaogopa, akaogopa.
Bibiliya yanje iravuga ngo Yehoshafati aratinya, aratinya.
Na wewe ninajua wakati mwingine unaogopa,
Nawe ndazi ko ari igihe mu mwanya umutinya,
wakati ukisikia kwamba watu fulani wanakupangia njama,
igihe wumvise ko abantu bamwe bamwe bariko barakugirira inama mbi, ariko barakuvuga nabi, bariko barashaka kukwica, urumva utinye.
watu wanakuongea vibaya, watu wanataka kukuua, unasikia kuogopa. Woga ni ya kibinadamu,
Ubwoba ni kameremere k'umwana w'umuntu, ntibisanzwe ko wewe wotinya kuri umwana w'umuntu, kuko n'umwami Yehoshafati yaratinye.
ni kawaida wewe kuogopa. Hata mfalme Josafati aliogopa. Lakini magharibi ya leo nataka nikuambie usiogope.
Ariko kuri uno mugoroba ndashaka ndakubwire ntutinye, ndavugana nawe ntutinye,
Nasema na wewe usiogope. Nasema na wewe usiogope.
ndavugana nawe ntutinye.
Haijalishi adui yako ana nguvu kiasi gani,
Ntacyo bitwaye umwansi wawe imbaraga afise,
haijalishi amejiandaa namna gani, haijalishi ana masilaha gani, nakuambia tena usiogope.
ntacyo bitwaye ingene yipanze mu buryo bw'inkomezi, ntacyo bitwaye n'ibigwanisho afise. Nashaka ndakubwire ntutinye.
Ambia jirani yako usiogope.
Abwira umuntu uri impande yawe ati ntutinye, muga ati ntutinye umwansi wawe, ntutinye nta mbaraga afise.
Usiogope adui yako. Usimwogope, hana nguvu. Yule aliye ndani yako ana nguvu kuliko yule aliye duniani.
Uri muri wewe afise inkomezi wa wundi ari mu isi.
Usiogope yule adui.
Ntutinye umwansi. Amen, haleluya.
Haleluya. Kwa nini nakwambia usiogope?
Kubera iki ndakubwiye ntutinye?
Sababu Mungu yuko nawe.
Kuko Imana iri kumwe nawe.
Anasema hata kuacha, hata kupungukia.
Yaravuze ngo ntazokureka, ntazogusiga wenyine.
Hata unapopita kwenye bonde ya uvuli wa mauti, usiogope.
Naho uca mu gitutu cy'urupfu ntutinye, kuko ubuhiri bw'umwami cyangwa inyobozo n'inkoni yiwe bizokugwanira.
Gongo ya Bwana na fimbo yake vitakupigania. Usiogope, sababu Bwana anakuwazia mema.
Ntutinye, kuko umwami akwifite ivyiyumviro vyiza.
Wanadamu wanapokupangia mabaya, wanadamu wanapokupangia kukuua, kukuharibu,
Igihe abana b'abantu bagutegurira ibibi, igihe abana b'abantu bagutegura kwica no kukumerera nabi, umwami ariko arategura vyiza, ariko barategura imeza mu bansi bawe.
Bwana anakuwazia mema. Anaandaa meza mbele ya adui zako. Kwa hiyo usiogope.
Kuri ivyo rero ntutinye.
Haleluya.
Haleluya.
Usiogope, sababu Bwana ataangazia njia yako.
Ntutinye, kuko umwami azomurikira inzira yawe.
Haujui unakoenda, lakini Bwana anasema neno lake ni taa kwa miguu yako, ni nuru kwa njia yako.
Wewe ntuzi uriko urajya, ariko umwami aravuga ngo ijambo ryiwe ni itara ku birenge vyawe, ni umucyo mu nzira yawe.
Usiogope, sababu njia yako Bwana ataiangazia.
Ntutinye, kuko inzira yawe umwami azayirasira, uzoshika ahantu heza.
Utafika mahali pazuri. Kwa hiyo usiogope.
Kuri ivyo rero ntutinye. Haleluya, amen.
Nakwambia tena usiogope, sababu wewe ni kiumbe kipya.
Kuri ivyo ndakubwiye kandi ntutinye, kuko wewe uri icaremwe gishasha.
Wewe ni kiumbe kipya.
Wewe uri icaremwe gishasha.
Wewe sio wewe.
Wewe nturi wewe kandi wewe uri mpwemu.
Wewe ni roho. Sasa huyu ambaye ni mwili hawezi kukupinga wewe roho.
Mbega wari mu mubiri ntashobora kurwanya mpwemu.
Wewe ni kiumbe kipya.
Wewe uri icaremwe gishasha.
Mwenye anataka akuue, mwambie auwe kwanza Yesu.
Ushaka kukwica, mubwira abanze yice Yesu, hama amaze kwica Yesu akamushobora, azokwica nawe.
Baada ya Yesu kufa ndio atakuua. Lakini yule Yesu aliye ndani mwako ameshakufa na kufufuka na anaishi milele.
Ariko Yesu ari muri wewe, yarapfuye, yarazutse, kandi ariho ibihe bidashira.
Kwa hiyo usiogope,
Kuri ibyo ntutinye, ari muri wewe ntashobora gupfa.
aliye ndani yako hawezi kufa. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amen.
Josafati akaogopa, lakini atukuzwe Bwana, sababu woga wetu tuko na kimbilio moja tu.
Yehoshafati aratinya, ariko Imana ishimwe, kuko ubwoba bwacu twirukira umuntu umwe gusa.
Sisi hatukimbiliage serikalini,
Twebwe ntitwirukira hariya mu bajejwe intwaro, ntitwirukira mu gipolisi, ntitugenda mu miliyoni, tugenda ku musaraba, twirukira umusaraba.
hatukimbiliage polisi, hatukimbilie UN, tunakimbilia msalabani, tunakimbilia msalabani. Josafati akasema ya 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 ya, taifa la Yuda, watoto kwa wakubwa, wanaume kwa wanawake, mwache kuzubaa.
Yehoshafati aravuga ya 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 ya, ubwami bw'Iyudaya, abana n'abakuze, abagabo n'abagore, mwese mureke guta umwanya, ni umwanya wo gusenga.
Ni wakati wa kuomba. Katika maombi inapatikana majibu ya maswali yetu.
Mu gusenga, mu gusenga hari intsinzi.
Katika maombi inapatikana majibu ya mahitaji yetu.
Mu gusenga hagaragara intsinzi cyangwa kwishurwa mu mitwaro yacu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, amen, amen.
Adui akafanya Josafati akakumbuka maombi.
Umwansi yatumye Yehoshafati yibuka amasengesho.
Mara nyingi mapasta ndo wanasemaga tuombe.
Igihe kimwe
Wachungaji ndo wanasemaga mara nyingi kwamba tuombe.
abungere bakunda kutubwira kenshi batwibutsa ngo dusenge.
Oh, tuko na siku 14 ya maombi.
Turafise iminsi 14 y'amasengesho, turafise seminari y'iminsi 3,
Tuko na semina ya siku 3. Ni wachungaji ndo wanazoea kutangaza.
aho n'abungere batwibutsa.
Lakini mara hii ilikuwa mfalme ndo alitangaza maombi.
Ariko kubw'ivyo umwami niwe yatangaje amasengesho.
Sababu gani?
Kubera iki?
Kuna adui alitaka kugusa taifa.
Kuko hari umwansi yashaka kugwanya ihanga.
Amen, amen.
Haleluya.
Ngoja nikuambie faida ya adui.
Reka ndakubwire inyungu y'umwansi.
Sababu wewe ukiwa na maadui kwenye maisha yako, unakuwa unaogopa ogopa.
Wewe igihe ufise abansi mu buzima bwawe, wowe uguma utinya utinya, uguma wibaza ko wavumwe,
Unakuwa unafikiri kwamba umelaaniwa. Unakuwa unafikiri kwamba Mungu amekusahau.
uguma wibaza ko Imana yakwibagiye.
Lakini magharibi ya leo nikuambia kwamba
Ariko kuno mugoroba ndakubwire ko umwansi afise inyungu cyangwa afise icyo aguterera mu buzima bwawe.
adui ana faida kwenye maisha yako. Nataka mtu mmoja aseme adui karibu sana.
Ndashaka umuntu avuga ati yewe mwansi ngo mu buzima karibu ndagukeneye, ati kaze wa mwansi wanje.
Sema karibu adui. Faida ya kwanza ya adui.
Ko inyungu ya mbere uguka ku mwansi.
Ngoja kwanza nikuambie kuna aina mbili ya adui.
Reka ndakubwire, hari ubwoko bubiri bw'abansi.
Aina ya kwanza ya adui ni adui anayeitwa adui hatari.
Ubwoko bwa mbere ni umwansi ufite umwansi ahambaye ateye ubwoba.
Adui hatari.
Umwansi ateye ubwoba.
Sema hatari.
Vuga ati umwansi ateye ubwoba.
Huyu adui anaitwa Herode.
Uyu mwansi yitwa Herode.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo wakati Yesu amezaliwa,
Usomye mu gitabo cya Matayo igihe Yesu yavuka,
Herode alipopata habari za kuzaliwa kwa Yesu akataka kumuua.
Herode yarose inkuru zo kuvuka kwa Yesu akagomba kumwica.
Akaua watoto wanaume wa miaka 2 kushuka chini, akawaua wote.
Yica abana b'abahungu b'imyaka 2 kumanuka bose arabageseza.
Imagine mtu anaangamiza generation nzima.
Yumvire umuntu yishe urunganwa rwose kuva ku myaka 2 kumanuka.
Huyu ni mtu hatari sana.
Uwo ni umuntu mubi cyane.
Malaika wa Bwana akamwambia Yusufu, chukua Mariamu pamoja na mtoto muondoke muende Misri.
Umumarayika wera arabwira Yosefu, avuga ati fata Mariya muve hano mugende muri Egiputa,
Na mtarudi mpaka siku huyo adui ambaye anataka kuua mtoto,
kandi muzogaruka igihe umwansi agomba kwica umwana, igihe azopfa muzeza mugaruke muri Isirayeli.
siku atakufa ndo mtarudi Israeli. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amen.
Kuna maadui ambao lazima wakufe katika maisha yako.
Hariho abansi ari ngombwa bapfe mu buzima bwawe.
Lazima wafe ili wewe uingie kwenye destiny yako.
Ni ngombwa bapfe kugira ushike ku ihangiro ryawe,
Ili uishi vizuri, kuna watu lazima wafe.
kugira ubahe neza. Hariho abansi yategerezwa gupfa.
Ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi.
Bibiliya iravuga ngo ntureke umugore w'umurozi abayeho.
Niko nasimama jioni ya leo kuwaua wote wanaotaka kifo chako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiko ndavuga kuno mugoroba wice abantu bose bariko baratura urupfu ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo.
Mwenye alikuwa anakupangia mauti akupe sumu ili wewe ufe,
Uriko arategura kugira guhisa umupfe,
ile sumu atakula mwenyewe, atakufa yeye na familia yake.
iyo sumu niwazoyirya kandi niwazopfa n'umuryango wiwe.
Ile shimo ambayo alikuwa anachimba ili uanguke, niko nasema kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba atatumbukia mwenyewe na atazikwa mwenyewe kwenye hiyo shimo.
Cya cyobo yakwimbira kugira ukigwemwo, ndiko ndavyatura ku gicaniro c'Uhoraho, we niwe azokigwemwo kandi azohambwa wenyene muri ico cyobo.
Huyo Herode wa maisha yako, nasema afe.
Uriko aragwanya ubuzima bwawe, ndavuze ati napfe.
Sema kufa we Herode,
Vuga ati faho,
sababu asipokufa we utakufa
kuko we natapfa uwo mwansi wawe uzopfa, azoguhitana, ariko ni ngombwa wuweho.
na wewe bado utaishi kwanza. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amen.
Sasa aina ya pili ya adui ni ule adui wa destiny yako.
Umwansi wa kabiri ni wa wundi agutumbereza ku ntumbero ya canke icyerekezo cyawe.
Ni adui, bila ule adui hauwezi kufanya mambo makubwa hapa duniani.
Ni wa wundi atabayeho udashobora gushika ku ihangiro ryawe.
Bila yule adui utaishi maisha ya kawaida.
Uwo mwansi atabayeho uzobaho ubuzima busanzwe.
Ule adui wa destiny ana faida kubwa sana.
Uwo mwansi wo kwihangiro ryawe ni inyungu idasanzwe, kandi inyungu ya mbere kuri uwo mwansi w'ihangiro ryawe ni wa wundi agushikana cyangwa akwerekeza.
Na faida ya kwanza ya huyu adui wa destiny ni kwamba anakupeleka ni adui msindikizaji, kazi yake ni kukusindikiza.
Ni umwansi igikorwa cye ni ukuguherekeza gusa, akwerekeza ku ihangiro ryawe.
Bila huyu hauwezi kufika kule unataka kwenda.
Uyu ataguherekeje ntushike iyo ugomba gushika.
Unajua chura wakati unakuwa unamfukuza, chura anaweza kabaki hapa siku nzima,
Urazi igikere, igikere uriko uracirukana, igikere kirashobora kuguma ngaho umunsi wose,
lakini akisikia kishindo ya mtu
ariko yumvise ikirenge cy'umuntu
ndio namruhusu kutoka pale kwenda sehemu nyingine.
bica bituma akigira ubwoba kikaguruka kaja ahandi.
Na hivyo hivyo kuna maadui ambao wakiinuka kwenye maisha yako wanakusaidia ili usogee mbele ya maisha, wanakusaidia ili uelekee kwenye destiny yako.
Hariho rero abansi rero iyo baje mu buzima bwawe bagufasha kuva aho wari uri ugenda ahandi mu buzima bwawe, bagufasha ufata icyerekezo cyawe.
Kama unabishana na mimi, umuulize Yusufu.
Nimba uhaye umparirije urabaza Yosefu.
Ndugu zake walifikiri kwamba wanamuuza aende Misri atafia huko,
Bene wabo bari bazi ko bamurungitse muri Egiputa gupfirayo,
lakini kumbe ndio walikuwa wanamsindikiza
ariko bari bamuherekeje gushika ku indoto ziwe, kugira ashike ku ihangiro ryiwe.
ili aende kutimiza ndoto yake. Ninakuambia wale maadui zako hawatakuua, lakini wanakusindikiza.
Ndakubwira abansi bawe ntibazokwica, ariko baraguherekeza.
Sema muendelee kunisindikiza tu.
Bati mw'abansi mubandanye mumperekeza.
Haleluya.
Amena.
Maadui wasindikizaji
Abansi baduherekeza aho urabakeneye mu buzima bwawe
unawahitaji kwenye maisha yako ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike.
kugira ushike ku ihangiro Imana ikeneye kushikako.
Yuda Iskariote alijua kwamba amemuuza Yesu, ndio Yesu ameisha hivyo.
Yuda Isikariyoti yari azi ko yagurishije Yesu birangiye vyaheze, ariko yariko araherekeza Yesu kugira ashitse ubugombe bw'Imana mu buzima bwiwe.
Lakini kumbe alikuwa anasindikiza Yesu kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kumbe alikuwa anasindikiza Yesu kutimiza kazi iliyomleta duniani.
Yariko araherekeza Yesu kugira ashobore gukora igikorwa cyamuzanye hano mw'isi.
Oh, maadui wasindikizaji tunawahitaji kwenye maisha yetu.
Haleluya. Abansi bo kuduherekeza abo turabakeneye mu buzima bwacu.
Haleluya.
Amena.
Aina ya pili au faida ya pili ya adui
Iyindi nyungu ya kabiri y'umwansi muze murandika,
ni adui ni kwamba anakufanya kuwa na hekima,
ni umwansi atuma ugira ubwenge cyangwa ugira ubumenyi, akugurura mu mutwe ukabona kure.
anakufungua akili. Ndio maana Yesu yuko anawaambia mitume,
Nicyo gituma Yesu yarabwiye intumwa
anasema muwe kama nyoka, muwe wajanja,
ati mumere nk'inzoka, mube abantu baciye ubwenge, niwana mugenda abantu batagira ubwenge nk'impumyi.
msifunge funge macho. Mtu ambaye anajua ana adui kwenye maisha yake
Umuntu azi ko afise umwansi mu buzima bwiwe aba azi ingene agendagenda mw'isi.
anajua jinsi ya kutembea hapa duniani. Unajua maneno ya kuongea, unajua nani utamuonesha, utamwambia mambo yako,
Uca umenya ingene uvuga, uca umenya uza kubwira ibyawe ingene bimeze,
unajua nani utamfanya rafiki yako.
uza kumenya uza kugira umugenzi, ubwenge.
Hekima. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amena.
Mtu ambaye unajua una maadui hawezi kumwambia kila mtu mipango yako,
Umuntu azi ko afise abansi ntashobora kubwira uwo ari we wese integuro ziwe, ntabwira umwe uwo ari we wese kuroranirwa kwiwe.
hawezi kumwambia kila mtu mafanikio yako, hauwezi kumwambia kila mtu, hawezi kushuhudia mbele ya kila mtu.
Si ngombwa ushingira intahe imbere y'abo ari bo bose.
Ndio maana mimi kanisani kwangu mtu akitaka kushuhudia
Nicyo gituma je mw'ishengero iwanje, igihe umuntu agomba kuvuga gushinga intahe, ni ngombwa abanze aje kuvuga intahe yiwe, cyangwa abandi aganire n'uwundi mukozi w'Imana, kuko si ngombwa ari vyose were kuvuga hano imbere, kuko umwansi ntawe uzi hajya imbere hariya, Kandi warashobora kuca mu buryo butaroranye na ntahe yawe.
lazima aje kwanza aniambie ile ushuhuda, au aongee na mtumishi, sababu sio kila ushuhuda utakuja kuongea hapa mbele. Haujui adui ni nani huko ambaye anaweza akaenda kinyume na ile ushuhuda Yako. Ukijua una maadui, hautatangaza tangaza kila kitu.
Igihe umenye ko ufise abansi, ntuzovugavuga ibyo ari byo byose.
Wewe dada, wamekuambia tu leo I love you,
Wewe ko bakubwiye ati baragukunze uno munsi, ugaca ugenda ukabishyira kuri status: Mwami yanyibutse, uno mwaka n'umwaka wanje.
mara moja unaanza kuposti, hey, Bwana amenikumbuka, mwaka huu ni mwaka wangu wa ndoa. Wewe pumbavu, watakuingilia, watakuharibia hapo.
Alo, we uri kigugu, bazobitoba babijoborore.
Tulia kwanza, acha kwanza mambo ikae vizuri.
Banza uce bugufi urindire, banza urindire ibintu bifata icerekezo.
Mchungaji yeye mwenyewe siku atatangaza hapa ndoa ya fulani, watu wanashangaa sema, kumbe alikuwa fiancé.
Igihe umwungere azovuga ati yewe ubukwe bwa naka, abandi bavuga ati mbega yarafise uwo bakundanye.
Usikuwe na tabia ya kutangaza salamu tu hai.
Ntugire ingeso yo kugenda uravuga ati yewe bimeze uko, oya.
Ndio maana mafiançailles nyingi ziko navunjika vunjika.
Nico gituma benshi iyo fiançailles zabo zigenda zirasambagurika.
Besi yangu najua.
Mbe urabizi, urazi Frank, wow, Frank yambwiye arankunda.
Unaona Frank. Frank kaniambia I love you. Haujui kama naye anakuwa na vizia Frank.
We nawe ntuzi ko yarasanzwe akunda Frank.
Atakuzunguka hivi.
Azogucamwe kuzunguruke, atabwira mbega uramuzi naka, yo yakoroye indeje.
Anaenda ambia Frank, unajua ule fulani alitoa mimba juzi. Ataongea uongo sababu wewe ulikosa hekima.
Azovuga ibinyoma kuko wabuze ubwenge.
Kwa nini usifanye vitu siri siri?
Kubera ko udashobora kuzigama ibintu vyawe bigumye.
Haleluya.
Haleluya, amena.
Haleluya. Kuna mtu mmoja hivi alikutana na ndugu yake tajiri fulani hivi.
Hari umuntu umwe yahuye n'inshuti y'umutunzi kanaka.
Ule tajiri akamwambia, kesho kuja ofisini nikupe pesa,
Uwo mutunzi aramubwira ati ejo uzoze mu biro ndaguha amahera, ugende i Dubai utangure urudandazwa.
uende Dubai uanze biashara. Alikuwa anapigika.
Yari amerewe nabi akubititse.
Imagine uko unalala njaa, alafu mtu anakuambia kesho unapata pesa za Dubai.
Iyumvira urara inzara, ejo umuntu akakubwira ati yewe ejo uronse amahera yo kuja kurangura i Dubai.
Huyo naye akaenda nyumbani anasifu Bwana.
Ubona acagenda ahimbaza Imana agiye muhira.
Ametenda mema huyu Yesu, Bwana ametenda.
Ametenda, yakoze ibitangaza uyu Yesu.
Alafu nyumba yenyewe akiongea jirani anasikia.
Ariko iyo nzu yoyo avuze yarafise imyenge, umubanyi yaravyumva.
Akiomba jirani anasikia.
Asenze umwabani yaravyumva ariya.
Ndio anaanza kuomba, Baba asante.
Ati Mana wakoze, wakoze kubwa mwene data, ejo azompa amahera, icubahiro ni icawe Mana.
Asante kwa ajili ya ndugu Patrick. Kesho atanipa pesa. Utukufu ni wako Bwana. Umubariki Patrick.
Muhezagire Patrick.
Ora baba shakaraba, akanena kwa lugha.
Erapatatarabobo acavuga mu ndimi.
Kumbe adui ni mchawi, iko nasikia.
Wamubanye nawe n'umurozi ariko aravyumva.
Basi, maana huyu hapa maisha ya locataire naisha.
Kumbe rero wa wundi rero ubuzima bwo gupanga bugira buhinduke.
Anaenda Dubai.
Agera aje i Dubai agira aronke amahera.
Akapigia simu wachawi wenzake.
Aca telefone urunani rw'abarozi bagenzi we.
Kuna mtu anaitwa Patrick atapatia huyu jirani yangu pesa.
Aravuga ati, hari umuntu witwa Patrick azobaha naka amahera.
Wachawi nao wakakusanyana.
Abarozi nabo bacagira urunani baja hamwe.
Hawakuindana, hawakutafuta huyu maskini mwenzao.
Ntibarondeye wa muntu wakubititse wa mukene.
Wakasema tukimloga kigonjwa ule Patrick atamsaidia.
Bati nitwamuroga akagwara wa Patrick azomufasha.
Acha tutafute Patrick.
Ati reka rero turondere Patrick bariyo twataka.
Wachawi walitafuta Patrick.
Abarozi batatangira kurondera Patrick.
Patrick kunaenda kwenye ofisi yake asubuhi
Patrick agiye mu biro vyo mu gitondo
ili akutane na ule ndugu akuje kuchukua pesa.
kugira aze guhura na wa wundi aronka amahera.
Patrick akapata ajali mbaya sana.
Patrick acagira isanganya riteye ubwoba,
Akakimbizwa hospitali, miguu imevunjika, mtu wa watu.
bacamutwara mu bitaro, amaguru yasangaguritse yamenaguritse.
Sasa nikwambie, ule atapata pesa au atazikosa?
Mbega wa wundi azoronka amahera canke acayabura?
Ndio maana hata kanisani tukisema ombea mahitaji yako, angalia kushoto, angalia kulia, asisikie vile ambavyo kunaombea.
Nico gituma no mw'ishengero tuvuze ati gusengera imitwaro, banza urabe ibubamfu, urabe n'iburyo. Nura ujya ntavyumva ivyo uriko urasengera, ntapfe kuvyumva, usenge mw'ibanga kuko ntuzi ivyiwe.
Haleluya.
Amena, amena.
Haleluya. Hiyo ni strategy.
Ako n'akaryo canke n'ubwenge.
Ukijua dunia ni mbaya,
Umaze kumenya ko isi ari mbi.
Bwana sifiwe.
Imana ishimwe.
Ndio vile basi kesho niko naenda Amerika.
Nuko rero bimeze, ejo ndiko ndagenda, nzogenda muri Amerika.
Kule Uganda bakongole mingi ni wa refugee.
Twebwe hariya mu Buganda abakongomani benshi n'impunzi.
Mmoja si akaenda shuhudia,
Ubu uco umwe ashinze intahe, nzogenda.
nitaenda next week naenda.
Mu ndwiza azogenda.
Dada moja ambaye anajifanyaga rafiki kumbe ni adui.
Umukobwa umwe yagiye umugenzi kandi kumwe ni umwansi.
Akasema, dada yangu mimi nakuletea zawadi.
Aravuga ati mushiki yanjye genda uno munsi ndakuzaniye impano.
Akaleta Biblia.
Amuzanira Bibiliya,
Akaifunga vizuri kwenye ile cover ya Biblia.
arayifunga neza muri emballage yayo.
Kumbe mle ndani ameweka drug.
Kumbe hahandi muri ya Bibiliya harimo drogue.
Ule binti alipoenda airport,
Wa mukobwa agiye kuri airport, ibintu biciye hariya muri ya mashini isuzuma, Biciye muri ya mashini isuzuma.
vitu vinapita kwenye scanner. Vinapita kwenye mashine. Watu wa security wakasema no, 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 kuna kitu humu.
Abasekirite baravuga ati hari ikintu tubonye muri scanner, atari ikintu tubonye.
Kuna kitu humu. Wakafungua vitu vyote.
Batangura gusanzaza ibintu byose, Bararenganisha ikintu kimwe kimwe.
Wakapitisha kitu moja moja. Ile Biblia ikafika tin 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 tin.
Ya Bibiliya irenganye ngo tente karasona.
Wakasema kwenye hii Biblia kuna maverse tu au kuna vitu vingine?
Baravuga ati muri Bibiliya hari inyandiko gusa cyangwa hariho n'ikindi?
Hii Biblia ni ya Mathayo kweli?
Baravuga ati Bibiliya ni iya Matayo, ni iy'ubutumwa bwiza.
Hii Biblia ni ya mambo ya nyakati kweli?
Iyi Bibiliya niyo gusubira mu ni kweli?
Hii Biblia kuna mwanzo kweli, kuna ufunuo?
Iyi Bibiliya ni mw'itanguriro no mu ati oya, ahanya hari indi mirongo.
No, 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 huku kuna mistari nyingine. Wakafungua Biblia.
Bafite ya Bibiliya barayugurura, basanga hariho drogue.
Wakakuta mnaunga drug. Ule dada mpaka leo anahangaika hapo Kampala.
Wa mukobwa n'uno munsi aracamerewe nabi muri Kampala, kuko baramaze gushyiraho agakwego gatukura, ntazofata urugendo kandi
Na wameshaweka rouge, hawezi kusafiri. Sababu alishindwa kuwa na hekima ya kutambua adui.
kuko yabuze ubwenge, yagendagenda aravuga ibintu vyiwe.
Ambia jirani yako kuwa kama nyoka.
Bubwira mugenzi ati mera gira ubwenge nk'inzoka.
Haleluya.
Amen.
Adui anatusaidia kupigana.
Umwansi adufasha kurwanya,
Adui anatupatia nguvu ya kupigana.
umwansi aduha imbaraga zo kurwana.
Ndio huyu Josaphat alijua nguvu hii ya mwili
Yoshafati yamenye inkomezi z'umubiri ntiziza kudushoboza.
haitatushindia. Lazima tutafute nguvu katika maombi.
Ni ngombwa turondera inkomezi mu masengesho.
Nguvu zetu zinatoka kwa Bwana.
Inkomezi zacu ziva ku Mana.
Wakati wengine wanaenda tafuta nguvu kwa wachawi,
Igihe abandi bagenda kurondera inkomezi ku barozi,
wakati wanaenda kutafuta nguvu ya biashara kwa wachawi,
igihe abandi bagenda kurondera urudandazo kugira atere imbere ku barozi, twebwe turondera inkomezi zacu mu Mana.
sisi tunatafuta nguvu zetu kanisani. Tunatafuta nguvu zetu kwa Bwana.
Tuza kurondera inkomezi zacu ku Mana.
Josafati alipoona kwamba yeye hapa maadui wameinuka,
Yehoshafati igihe yabonye ko abansi bamuhagurukiye, baja mu masengesho, batangura gusenga, ihanga ryose rijya mu masengesho, baja batangura gusenga, bavuga mu ndimi, batangura gusenga.
wakaingia kwenye maombi, wakaanza kuomba taifa nzima, wakaanza kuomba, walinena kwa lugha, wakaanza kuomba. Na kuambia ukiwa na shida, Bible nasema ingia chumbani kwako, muite Bwana, muombe Bwana, hata baki kimya, lazima kitu kifanyike.
Ndagenda kubw'igihe ufite ibibazo, Bibiliya ivuga ngo ijya haruguru mu icambre, hamagara Imana yawe. Imana ntizocereza, ni ngombwa Imana ikore. Amen.
Sisikie amene yako.
Sindumva amena yawe.
Wakati wanaomba, Roho wa Bwana akamshukia mtu mmoja hapo.
Igihe bariko barasenga, Mpwemu w'Imana yamanukira umuntu umwe.
Oh, ninaomba Roho wa Bwana ashukie mtu mmoja leo.
Ndasavye Mpwemu w'Imana amanukira umuntu hano.
Roho wa Bwana ashuke juu ya kijana mmoja.
Rero Mpwemu w'Imana amanukira umusore umwe hano.
Roho wa Bwana akaanza kusema na yule mtu, akampatia maelekezo, akamwambia namna ambavyo watapigana vita.
Mpwemu w'Imana atangira kuvugana na wa muntu aho, aramuha icerekezo, aramubwira ingene baza kurwana intambara.
Ukisoma hiyo mistari pale utaelewa.
Usomye hano umusozi gutahura, wa muntu araza ahaguruka, aragenda ku mwami,
Huyo mtu akasimama, akaenda kwa mfalme, akasimama mbele ya Yuda, akasema, mfalme nisikie, Bwana ananiambia hivi, Bwana wa mbinguni
ahagarara imbere ya Yuda, aravuga ati mwami nyumviriza, umwami ambwiye ngo Imana mw'ijuru
anasema hii vita hatutapigana na mabunduki, hatutapigana na vifaru, hatutapigana na jeshi, lakini hii vita tutapigana na sifa.
avuze ngo intambara ntituzagwanisha inkoho, ntituzagwanisha amaburende, ntituzagwana n'igisirikare, ariko intambara tuzogwanisha amashimwe.
Sifa za Bwana zitatupigania, sifa za Bwana zitatukomboa.
Amashimwe y'umwami azatugwanira, amashimwe azodutabara.
Biblia inasema hivi, Mungu anaketi katikati ya sifa ya Israeli.
Bibiliya iravuga ngo Imana iba mu mashimwe y'abana ba Israeli.
Pahali ambapo Mungu amekaa, kwenye Mungu amekaa, hakuna adui anaweza kusimama, hakuna shida inaweza kusimama, hakuna magonjwa inaweza kusimama, hakuna pepo inaweza kusimama, hakuna vita inaweza kushindikana kwako katika kumsifu Bwana.
Aho Imana ibaye, aho Imana yicaye, nta mwasi havogera, nta ngorane ihaguruka ngo ihavogere, nta ngwara zihaba, nta mpwemu mbi zihakorera, nta ntambara yohaba yonanira iwawe mu guhimbaza Imana.
Akasema, yani ile jeshi, ile mazoezi jeshi wako wanafanya,
Umviriza bajya abasirikare ijya myiteguro bariko baragira, agati rekana niyo myiteguro ya gisirikare, rekana navyo, hagarika.
anasema to stop, anasema to stop. Na wakati niko naongea niite waimbaji wapande hapa mbele.
Igihe ndiko ndavuga ndahamagara abaririmbyi baze hano imbere, batangura gutunganya umugwi w'abaririmbyi, batangura kurira gutunganya abaririmbyi, batangura gutunganya ivyo ibicurangisho, batangura gucurangisha gutunganya ingoma, batangura gucurangisha ibicurangisho, batangura gutunganya ibintu, batangura gutunganya amatara,
Wakaanza kuandaa korale, wakaanza kuandaa worship team, wakaanza kuandaa maestrima, wakaanza kutayarisha madrum, wakaanza kutayarisha matrumpet, wakaanza kutayarisha vitu, wakaanza kutayarisha malight, wakaanza kutayarisha na masmoke machine, wakaanza kuandaa.
batangura gutunganya ama smoke machine.
Hapa niko na update, sababu Mungu wetu anakaa katikati ya sifa.
Aha ndiko ndavuga, ndiko ndategura ibintu, kuko Imana yacu iba mu mashimwe.
Lazima kama tunataka kumsifu, kujiandaa vizuri, unakula vizuri, unavaa vizuri.
Ni ngombwa igihe tugomba guhimbaza twitegure neza, urye neza, wambare neza.
Wakaandaa ma uniform, wakafanya mazoezi, wakapanga wasoprano watasimama hivi, wale wa alto watasimama hivi, wale wa tenor watakaa hapo juu juu, drummer atakaa juu kidogo hivi, ule pianiste atakaa pembeni.
Baratunganya imyambaro, baragira imyiteguro, Abaririmba ijwi rya mbere bazohagarara uku, abo muri alto bazogira uku, abo muri tenoro bazohagarara hariya hejuru, uvuza ingoma azohagarara azoja hariya hejuru, pianiste azoba ari hariya ku ruhande.
Wakaandaa, wakajitayarisha.
Barategura, baritunganya.
Biblia yangu inaniambia jeshi haikuwa mstari wa mbele tena,
Bibiliya yanjye iravuga ngo igisirikare nticyagiye imbere kandi, ariko abaririmbyi baja imbere, batangura guhimbaza Imana, batangura guhimbaza Imana, batangura gushyira amashimwe y'Imana hejuru, batangura kuvuga ati: "Imana urahawe, urabereye."
lakini kwaya ndio ikakaa mstari wa mbele. Wakaanza kuimbia Bwana, wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kuimba sifa za Bwana, wakaanza kusema Bwana unastahili, wakaanza kusema moyo wangu tukuza Bwana, wakaanza kusema maneno mazuri, sababu Bwana anakaa katikati ya sifa.
Bati: "Umutima wanjye himbaza Imana." Batangura kwatura amajambo meza, kuko Imana iba mu mashimwe.
Bwana yeye mwenyewe akashuka, Bwana akaingia kwenye kambi ya maadui, yeye mwenyewe akaingia kwenye kambi ya maadui.
Imana yonyine iramanuka. Imana ija mu mugwi w'abasirikare w'abansi, ija mu ikambi y'abansi b'abasirikare.
Bible inasema ilikuwa jeshi yenye nguvu sana, lakini kuna jeshi la mbinguni ambaye ina nguvu kuliko majeshi yote.
Bati ryari igisirikare cyipanze neza, ariko ari igisirikare cyo mu ijuru, igisirikare cyipanze gusumba ibisirikare byose.
Bwana akatuma malaika wake, wale maadui, wale majeshi wakachanganikiwa.
Ni ngombwa Imana ituma abasirikare abamarayika bayo, b'abasirikare bose b'abansi birabazazanira.
Sema watachanganikiwa hii mwaka.
Vuga ati: "Uyu mwaka basi bazazanirwa."
Sema kwa sauti, hii mwaka mtachanganikiwa nyinyi maadui.
Vuga ati: "Uyu mwaka muzozazanirwa.
Hii mwaka Adonai tutawachanganya.
Uyu mwaka muri Adonai tuzobazazanira, ntibazotubona.
Sema hii mwaka tutawachanganya.
Tuzobazazanira, ntibazodushobora.
Sema hii mwaka tutawachanganya.
Tuzobazazanira, ntibazotubona.
Huu mwaka tutawachanganya.
Uyu mwaka tuzobazazanira abansi.
Maadui zetu watachanganikiwa.
Abansi bacu bazozazanirwa.
Maadui zetu watavurugika.
Abansi bacu bazozatanirwa.
Maadui zetu watasambaratika.
Abansi bacu bazosanzara.
Watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba.
Bazoza mu nzira imwe, ariko bazosanzara mu nzira indwi.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Hey!
Mnapiga vigelegele alafu mnakaa.
Mbega murashobora gukomera akaruru k'ishimwe muhagaze?
Wanapiga vigelegele, mtu anasimama.
Akaruru k'ishimwe muhagaze.
Wanapiga vigelegele ya bumbea.
Akaruru k'ishimwe muhagaze.
Piga kuzidi jirani yako.
Vuga akaruru k'ishimwe muhagurutse.
Piga ya bie sana.
Hey, hey! Haleluya, haleluya.
Biblia inasema wakachanganikiwa, wakaonana kama maadui, wakaanza kukatana wao kwa wao, wakaanza kuchinjana wao kwa wao, wakamalizana wao kwa wao.
Bibiliya ivuga ngo barazazanirwa, bonyine batangura kubonana hakora abansi hagati yabo, batangura gutemana hagati yabo, batangura gukererana hagati yabo, baramara nabo kuri bo.
Nasema wale ambao wanakuikalia vikao ili wakuharibie kazi, wanakuikalia vikao ili wakuharibie uchumba wako, wanakuikalia vikao ili wakuharibie ndoa yako.
Ndavuga ati ba bandi bakwicariye kugira bakononere imirimo, ba bandi bakwicariye kugira bonone urugo rwawe, ba bandi bakwicariye kugira bonone urugo rwawe, ndabuze bazozazanirwa, bazocanamwo, ndabacanishijemwo, ndabacanishijemwo.
Nasema watavurugana, na wavuruganisha, na wavuruganisha, na wavuruga, na wakosanisha. Waanze kuongea lugha tofauti, waongee lugha tofauti, wasielewane tena, wasielewane tena.
Batangura kuvuga indimi batumvikana, batangura kuvuga indimi batumvikana, ntibumvikane kandi ntibumvikane,
Wakaanza kuchinjana wao kwa wao.
batangura gutemana bo kuri bo.
Sifa za Bwana zinaleta ushindi,
Amashimwe y'Umwami azana
kombozi. Sifa za Bwana inaleta majibu ya mahitaji.
gucungurwa. Amashimwe y'Umwami azana inyishu y'imitwaro.
Sifa za Bwana inashusha uwepo wa Bwana.
Amashimwe y'Umwami amanura ubwiza bw'Imana.
Oh my God, my God, my God.
Haleluya, haleluya.
Ningesikia vigelegele ya sifa.
Nari kumva akaruru k'ishimwe, nari kumva akaruru k'ishimwe.
Ningesikia vigelegele ya sifa. Rabase.
Ye,
Yatenda kwangu ni mengi,
murashobora kuhaguruka.
shuhuda zako hazihesabiki.
Oh!
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, ulio yatenda kwangu ni mengi. Yes.
Haleluya.
Shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya hili, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yesu, niseme nini? Siwezi kueleza. Ale cheza. Baba ni cheza cheza. Nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda?
Baba,
Baba ninakushukuru.
niseme nini?
Niseme nini?
Siwezi kueleza. Baba, Kwa yote umetenda Baba.
Baba, ninakushukuru.
Sema baraka. Hey.
Baraka zako hazihesabiki.
Wema wako hauzoeleki.
Wema wako hauzoeleki.